Mambo yale yatakayokuja baadaye unayaacha kwa ajili ya baadaye, kwa sababu kanuni zetu zinaita kitendo kama hicho inaita kuwaisha shughuli. Kwa hiyo unatakiwa kuchangia hoja iliyopo mezani. Unachangia hoja iliyopo mezani. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Boniface Butondo, atafuatiwa na Mheshimiwa Tunza Malapo. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia. Kwanza naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameendelea kutujalia afya, lakini naomba niendelee kukushukuru wewe sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu nimepata nafasi ya kuchangia jioni hii katika bajeti hii muhimu ya wizara hii ya TAMISEMI. Na mimi mchango wangu hasa nitajielekeza katika eneo la TARURA pamoja na eneo la elimu na kidogo nitagusia upande wa afya. Kwanza nataka nizungumze na naungana mkono kabisa na waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba ipo haja ya TARURA kuitizama kwa macho mawili, na hasa katika eneo zima hili la kuongeza hii percentage ya kiasi ambacho TARURA wamekuwa wakipewa fedha kwa ajili ya kushughulikia mabarabara. Eneo kubwa lenye mtandao mkubwa unaohitaji kutengenezwa ama kulipa kipaumbele ni eneo la mabarabara yaliyoko vijijini. Eneo la Kishapu tuna jumla ya kilomita 1030 ambazo zinahitaji kutengenezwa, lakini zikiwa katika mazingira magumu kweli kweli. Yako maeneo mengine ambayo yako katika mbuga hasa, lakini vile ni vijiji, lakini kuna maeneo ya kiutawala ya kata. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huduma ya barabara ni ya msingi sana, kwa sababu bila huduma ya barabara huduma hizi zingine, kwa mfano huduma ya afya, wananchi hawawezi wakayafikia maeneo kwa ajili ya kwenda kupata huduma, iwe katika health center, iwe katika dispensaries, lakini hata katika sekta ya elimu kuna wakati watoto wanashindwa kufika maeneo ya shule kutokana na matatizo ya maji, na hasa panapokuwepo na matatizo ya vivuko kadhaa kuharibika zaidi. Kwa hiyo liko tatizo kubwa, lakini pia usafirishaji wa mazao. Kila mmoja hapa mnafahamu mkoa wa Shinyanga ni mkoa ambao unalima sana pamba. Lakini tunapozungumza zao la pamba ni wilaya ya Kishapu. Wilaya ya Kishapu ndio inayoongoza kwa kulima pamba katika mkoa wa Shinyanga. Tafsiri yake wilaya ya Kishapu ni moja kati ya wilaya na inawezekana ikawa ya kwanza ama ya pili nchini kwa uzalishaji wa pamba. Lakini sifa ya zao la pamba katika kuchangia uchumi wa nchi, unaweza ukawaona hawa wana Kishapu ndio wanaongoza kwa adha ya barabara. Hapa haipo haki kabisa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nishauri sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali na hasa wizara yetu ione umuhimu wa wilaya ya Kishapu kuhakikisha kwamba barabara zinatengenezwa na inaongezewa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu niyataje baadhi ya maeneo ambayo yana hali mbaya kabisa. Zikianza tu kunyesha mvua, safari za kuelekea kata ya Itilima, kata ya Kiloleli, kata ya Mwaweja, lakini kuna kata ya Mwamalasa. Hizi ni kata ambazo hazipitiki kabisa. Ni tatizo ambalo kwa kweli tusipoliangalia tunaweza tukawakatisha tamaa sana wananchi. Ipo kata ya Uchunga, kata ya Mwataga, Somagedi. Hizi ni kata ambazo na zenyewe bado zinakuwa kisiwani pale zinapokuwa zinaanza kunyesha mvua. Kuna haja ya serikali kulitizama eneo hili na kuona haja ya kupeleka fedha za kutosha. Wenzangu wameshauri sana katika masuala ya simu, hili jambo tunaweza tukaliangalia na serikali ifike mahala iwe serious, tuwahurumie wananchi. Lakini tuko tayari, bunge limekuwa likitoa mawazo hata katika eneo la mafuta. Kwa nini tusifike mahala tukajifunga mkanda? Lakini lengo tuwafungulie njia wananchi. Watanzania kwa ujumla wanahangaika Na masuala ya barabara. Mimi naamini kwa sababu serikali ya CCM ni serikali sikivu, kupitia mawaziri wetu na hususani Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na wasaidizi wake ndugu yangu Silinde na Dugange, mfanye hili jambo ili mradi wananchi tuwapunguzie adha kubwa. Nimepata habari kwamba kuna kama bilioni 100 zimeongezeka kidogo, na wengine wameshaanza kupata taarifa, zimeshaanza kutumwa kule. Mimi naomba Kishapu tuikumbuke. Tuikumbukeni Kishapu kwa namna ya jicho la huruma, kwa sababu wananchi hao wanateseka sana. Lakini kwa nataka nizungumzie ahadi za viongozi wetu wakuu. Kipindi cha uchaguzi, aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alifika Kishapu, na bahati nzuri aliweza kuahidi kilomita 4. Na ahadi hii alikuja kusisitiza kwa sababu alishaiahidi awamu ile ya kwanza. Manake miaka 5 barabara hii ilikuwa haijatekelezwa, lakini imeanza kutekelezwa kwa mwaka wa fedha uliopita. Hizi kilomita 4 tumepata jumla ya milioni kama 114 kati ya milioni 300. Milioni karibu na 380 zilikuwa zijafika. Nilikuwa naomba sana fedha hizi ziweze kufika na ziweze kusaidia wananchi hao, ili mradi mji wa Kishapu na wenyewe uweze kufanana. Lakini kwa sasa hivi kazi iliyopo kwenye ile kilomita 1 kuna asilimia kama 94. Lakini nachoomba wizara isukume, weke msukumo na kuhakikisha fedha zile zinafika Kishapu na kuweza kuhakikisha kwamba mradi huo tunaukamilisha. Shule ya msingi kuna upungufu wa walimu. Upungufu wa walimu 1611. Hapa kuna tatizo kubwa sana kwenye nyumba za walimu, na penyewe pana shida kubwa. Lakini kuna tatizo kubwa sana upande wa madarasa. Wananchi wamejitahidi sana kutoa nguvu zao kuhakikisha kwamba wanasukuma mbele na kutoa mchango upande wa madarasa. Lakini kuna haja ya serikali kuweka mpango maalum kuhakikisha kwamba ina support nguvu za wananchi. Yako magofu mengi ambayo yanahitaji kusapotiwa, na hii ni katika shule za msingi na sekondari. Nilikuwa naomba sana sana wizara hii iweze kutizama maeneo haya. Lakini kuna kata mpya, kata ya Shagihilu, Mwaweja, Bupigi, Mwasubi, Mwadui Luhumbo na Mwamala. Kata hizi ni kata ambazo tumeshaanzisha sekondari mpya, na bahati nzuri serikali imekuja na mpango wa kuhakikisha inapeleka fedha kwa ajili ya sekondari hizi. Naomba sana wilaya ya Kishapu ipewe kipaumbele na wananchi hawa tusiwakatishe tamaa, tuhakikishe tunawapelekea fedha kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yanafanywa kazi. Swala jingine upande wa waheshimiwa madiwani, nilitaka nizungumzie upande wa maslahi ya waheshimiwa madiwani. Nimekuwa diwani kwa zaidi ya miaka 20 na nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa zaidi ya miaka 10. Sasa nataka nizungumze, madiwani wana shida kubwa sana. Na kusema ukweli, hawa madiwani ndio wanaosimamia shughuli za maendeleo, ndio wanahamasisha shughuli za maendeleo. Hawa madiwani ndio wanaotoka jasho kwa ajili yetu sisi wabunge ili mradi tupate ushindi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kila sababu, Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Silinde, Dugange, oneni huruma kwa hawa viongozi wenzetu. Waongezeni posho 300,000 na sio hela. Jamani, tuangalieni majukumu walionayo na wananchi. Lakini jambo jingine, hawa watu ni swala la posho zao za vikao ni matatizo makubwa sana. Iko shida kubwa. Pengine nilikuwa na mimi naungana mkono tuhamishe posho hizi za madaraka ziwe zinalipwa na serikali kuu, tubaki na hizi posho za vikao, kwa sababu mizigo kwa baadhi ya halmashauri unakuwa ni mzigo mkubwa na halmashauri zinashindwa kulipa hizi fedha.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Naomba zilindwe dakika zangu Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Haya, wakati naangalia nani mtoa taarifa, naambiwa kengele ya pili imeshagonga hapa.
Nimalizie Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Butondo, kengele ya pili imeshagonga.
Nakushukuru sana, ninaunga mkono. Asante sana Mheshimiwa, naunga mkono.
Asante sana.